Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina anaitwa Lucy Matayo Kakongwe.
Lucy,
Matayo Kakongwe.
ndiyo Lucy,
Mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 nilipatwa na jaribu la kuuguliwa na mjukuu wangu.
ndiyo. Ehe. Uliuguliwa na mjukuu wako?
Mimi huwa naamka saa 8 usiku au saa 9 kuelekea kazini. Nilipofika kazini siku hiyo majira ya saa 2 asubuhi nilipigiwa simu na mwanangu wa kiume. Akaniambia, mama uko wapi? Nikamwambia niko kazini. Akasema sisi tuko hospitali ya Chanika, mjukuu wako hali ni mbaya.
Ndiyo.
Nikamwambia tatizo ni nini?
Hospitalini.
Ya Chanika.
Ehe.
Tatizo ni nini? Akasema madaktari wanasema amebanwa na pneumonia, lakini hapa wamemchoma sindano 3, mtoto hakuamka.
Ndiyo. Amelala kimya.
Nikamwambia kwa hiyo mimi basi nakuja. Akasema mama usije, sisi tumepewa transfer tunaelekea Amana.
Ndiyo.
Nikamwambia kwa hiyo nisije huko? Akasema muda huo mimi nikavurugwa, hata kazi hakuna kufanya.
Ukavurugwa.
Nina mtoto wangu wa kiume anakaa Tabata, nikamtuma Joakimu, naomba ukimbie kwenye madhabahu ya Arise and Shine Kawe, kaenda kachukue maji na mafuta.
Ndiyo.
Wakati huo nikajisachi sina hata mafuta, sijui siyaoni tu au vipi.
Ukamwambia nenda kachukue maji na mafuta ya upako.
Kimbia kule Kawe. Uko wapi?
Ndiyo.
Akasema niko kazini. Nikamwambia naomba uache kazi, nenda kaniletee mafuta na maji ya upako kwa leta tukutane Amana hospitali.
Ya upako. Ehe. Ndiyo.
Akasema mama nini? Nikamwambia utakuja kujua, we kimbia.
Akaenda kuchukua.
Akaja huku, mimi nikaacha kazi nikakimbilia Amana. Ni mchafu lakini nilikwenda ili nikasubiri gari lile la ambulance wakati linakuja niwaone wanaelekea wapi.
Ulienda hivyo hivyo. Ndiyo.
Nikasimama getini, maana hata kukaa sikukaa. Bahati nzuri nimesimama, mtoto wangu naye kashafika na hayo maji.
Ndiyo.
Sasa tukasimama wote tunasubiri hilo gari.
Mnasubiri hilo gari.
Kweli nimekaa hata dakika 10 sio nyingi. Ambulance naona imekuja imeandikwa Chanika. Mimi nikasema hii ndio yenyewe, nikasimama.
Ndiyo.
Naangalia namuona mtoto wa daktari ameshuka ana begi, kambeba mtoto anakimbia naye emergency.
Anakimbia naye.
Naangalia mkwe wangu yuko nyuma peke yake analia.
Ndiyo.
Mimi mbio nikaanza kuwafuata nyuma kuelekea kule emergency ya Amana.
Ndiyo.
Nilipofika pale wale wakaingia, mimi sasa nimeshika tu yani yale mafuta nikachukua nikaweka hapa kwenye sidiria kwa ndani.
Ukaweka kifuani.
Nikamnyang'anya nikaweka. Sasa wale wameshaingia ndani, nikaomba nesi, naomba niingie, huyo aliyepelekwa huko ndani ni mjukuu wangu. Akasema huko huwezi kuingia.
Uruhusiwi kuingia.
Hawaingii watu. Sasa nitafanyaje hapa? Nikakaa, bahati nzuri mwanangu wa kiume naye anakuja na pikipiki yake, maana walisema wasipande wote.
Ndiyo.
Alipofika pale mimi nikamuona, nikamuita, akatua pale. Nikamwambia huko wamesema waingii. Sasa sijui inakuwaje, lakini mimi nitaingia. Basi nikamwambia hivi, nesi, huyo mama ana hali mbaya kupitia mtoto wake, hali yake ilivyokuwa hajiwezi, naomba atoke niingie mimi.
Mama yake.
Namuomba nesi sasa. Nesi akasema we ni nani? Nikamwambia mimi ni bibi yake. Akasema haya, ngoja nijaribu, maana huko kuna watoto wengi wana hali mbaya. Kweli alivyoingia yule mama kwa kuwa analia walimtoa.
Walimtoa nje.
Akasema bibi, tunaomba uingie.
Kwa nini alikuwa analia?
Alikuwa analia yule mtoto alikuwa ameshapoa.
Alishapoa.
Wakimshika huku ni miguu, yani miguuni, yani tumbo lile linaruka, yani likipumua mpaka hapa.
Amekufa kabisa.
Ni mtoto wa mwaka mmoja.
Ndiyo.
Mimi nikafika pale kumwangalia, amemlaza kitandani, ana mipira ya gesi wakati huo analetwa, anapumulia gesi. Nikamuona pale, nikavuta kiti nikakaa. Sasa huku wamezunguka watu wenzangu wenye watoto, madaktari, nitampa wakaje huyu mafuta? Nikasema Mungu naomba unipe.
Na hapo wakati huo mafuta umeyaweka kifuani.
Nimeshaweka kifuani, nikasema Mungu, nikasema Mungu naomba unipe hekima.
Umeyaficha.
Mtoto mdomo uko wazi, macho yako juu. Nikimshika huku wa baridi, Nikasema Mungu, mimi haijalishi watu wanaona. Nikatoa haya mafuta, nikafungua, nimeinama, nikapanua mdomo, nikayaingiza yale mafuta mengi tu yakaingia, nikamiminia, afu nikakauka, nikageuka kwa waniangalie, nikakauka.
Ukamimina. Ukakauka.
Sasa akawa ameloa.
Pigie Yesu makofi.
Wakati
Huo ni ujasiri.
nikasema mjukuu wangu umeloa, umeloa, umekauka sana. Kumbe namvuruga yale mafuta yeye, yani asionyeshe kwamba amekunywa kitu. Kumbe nampaka paka asionyeshe. Nikakaa nikatulia. Baada ya muda kama dakika 10 nikasikia amepiga chafya. Cha.
Kapiga chafya.
Nikasema asante Yesu. Nikakaa natetemeka. Nikamwita, uko nesi wanashughulika kuwachoma watoto wengine sindano. Nikasema amepiga chafya, akafumbua hivi macho kidogo akayarudisha tena.
Ndio.
Nikamwambia nesi, mwanangu mjukuu wangu ameamka. Akasema hawezi kuamka, mwache kwanza. Nikamwambia ameamka. Akaja akasema umemfanya nini, mbona ameloa sana? Amekuwa anameremeta sana. Nikamwambia maana alikauka kauka hapa, nimemfutafuta tu na mafuta.
Pigie Yesu Kristo makofi.
Akasema
Hiyo ni hekima ya hali ya juu yenye imani ndani. Ukasema nilikuwa nimeona amekauka, nimemfutafuta tu.
nimemfutafuta tu. Nikamwambia nesi, naomba nimpe uji kwa sababu huyu tangu alivyokula jana, kwa sababu alianza kuumwa saa 8 usiku, ule muda ambao mimi naamka, kumbe wao walikuwa wanaelekea hospitali afu hawakunipigia simu.
Ndio.
Nikamwambia ana njaa. Akasema hawezi kula huyo bado. Nikamwambia nesi, we niache tu, naomba nimpe hata kijiko kimoja, labda anaweza kupata nguvu. Kwenye begi lile la mama yake kumbe alishaletewa uji. Nikaenda pale nikainama, nikamimina vimuji kidogo tu, lakini nikatoa tena yale mafuta nikaingiza mle ndani ya uji.
Ukamimina mafuta kidogo.
Sasa yanaelea kwenye uji, nikapiga piga, nikafunga chupa nikaingiza, nikasogea tena kwenye kiti. Wao wanashughulika na wengine. Nikasogea tena pale, nikapanua ule mdomo, nikaingiza ule uji, nikatikisa mdomo mpaka ukaenda. Basi nimekaa kama dakika nusu, kama nusu saa, ilikuwa saa 5, saa 6, saa 7, saa 7:30 namuona amekurupuka yule mtoto, kaamka kakaa.
Ameamka amekaa.
Kakaamka kakakaa. Huku mbele yake kulikuwa kuna kile vile vidishi wanawekea dawa, mabomba ya sindano, ndo baba yake alikuwa ameshanunua huko nje, ameleta wameyabwaga hapo kwa ajili ya kuja kumchoma sindano.
Ndio.
Nikaona kameamka, kamevuta lile tray lenye mabomba ya sindano, kanaanza kupakua pakua, kanapalua palua. Mimi nikasema kamevurugwa. Nikaanza kumuita Bite, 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 kama kamepenua hivi mdomo. Nikasema asante Yesu.
Kana kuangalia.
Akanifungulia macho, kaniangalia, akasema asante Mungu.
Yes.
Nikamwambia Densi, mtoto wangu ameamka. Akasema ameamka. Nikampigia simu babake, mwaneno ameamka huku. Baba mtu alipenya, yani aliwapita manesi wote. Akasema wewe mbona hujapiga hodi? Akasema hapana, namfuata mwanangu nasikia ameamka.
Alipitiliza ndani.
Mama umempa nini? Nikamwambia mimi nimempa mafuta ya upako kutoka kwa Mwamposa.
Yes. Pigia Yesu Kristo makofi. Arise. Usiogope.
Kwa hiyo hapo baada ya hapo babaka akamteka mwanae akambeba begani, anaanza kumshika miguuni. Anasema mama, unajua mwanangu alikufa. Anamshika humu. Mwanangu alikuwa baridi ana haha. Nikamwambia ameshakuwa mzima. Angalia ana joto la uzima. Nikamwambia huyu mzima keshapona.
Ndio.
Amepona. Baada ya hapo manesi akaja akamchoma sindano, akaambia we mama, huyu umempa nini? Nikamwambia mimi nimekuja na mafuta ya upako kutoka kwa mtumishi Mwamposa, ndio maana nikaomba nipite.
Ndio. Yes.
Huyu mtoto alikuwa amekufa.
Mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Ni mzima, mzima kabisa. Nani sikutegemea kama Christmas tutakula au mwaka mpya. Baada ya hapo mtoto aliendelea kuwa mzima, kesho yake anatembea anakimbia vitandani, wanashangaa. Akabaki na dozi zile alivyomaliza, tarehe 1 tukaruhusiwa.
Mkarudi nyumbani.
Mpaka leo ni mzima wa afya.
Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana kwa ujasiri na imani kubwa. Ndio maana mtume anasema usiogope. Hebu sema usiogope.
Usiogope.
Mama angeogopa, angeanza kuchanganyikiwa, angeanza kulia, mwisho angempoteza mtoto. Lakini kwa upako mtoto amefufuka. Mama, kuna kina mama wako hapa.
Na wenyewe wanakutana na mambo magumu, akina mama na akina baba wako hapa. Unawaambiaje jinsi ambavyo Mungu amemfufua mjukuu wako?
Yaani mimi nasema tusikilize mafundisho ya mtumishi alafu tuwe jasiri.
Rudia tena, tusikilize.
Tusikilize mafundisho anayotufundisha mtumishi wetu alafu tuwe jasiri.
Ndio. Tuwe jasiri. Amen. Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana.